Я обращаюсь к президенту Украины Владимиру Александровичу Зеленскому. Уважаемый Владимир Александрович, подразделения ЧВК «Вагнер» практически окружили Бахмут. Осталась одна дорога.
Mkuu wa kampuni ya masuala ya kijeshi nchini Urusi, Wagner Group, amesema wapiganaji wake wameuzunguka mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine, ambao Urusi imekuwa ikijaribu kuutoa kwa miezi kadhaa sasa. Haya yanajiri wakati Marekani na Urusi zikizidi kutupiana maneno ya shutuma na vitisho kupitia mawaziri wao wa mambo ya nje. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Yevgeny Prigozhin amesema kwamba sehemu pekee ambayo haijachukuliwa na wapiganaji wa kundi lake ni barabara moja tu kuelekea mji huo wenye utajiri mkubwa wa migodi ya chumvi na viwanda vya mvinyo. Mkuu huyo wa Wagner Group amemtolea wito Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuwaamuru wanajeshi wake kuondoka kwenye mji huo. Na kupitia ujumbe kwa njia ya video, Prigozhin amesema, na hapa namnukuu, "Ikiwa pale mwanzo tulikuwa tunapigana na jeshi lenye utaalamu, sasa tunazidi kukutana na wazee na watoto. Wanapigana, lakini maisha yao mjini Bakhmut ni mafupi sana, labda siku moja ama mbili tu. Wape fursa ya kuondoka kwenye mji huo." Mwisho wa kumnukuu mkuu huyo wa wanajeshi wa kukodi mwenye mahusiano makubwa na ikulu ya Kremlin na ambaye kwenye mkanda wake wa video amewaonyesha vijana wawili na mzee mmoja wakimwomba Zelensky awaruhusu kuondoka. Ukraine imeapa kuilinda ngome ya Bakhmut, lakini imekumbana na nguvu kubwa ya jeshi la Urusi lililodhamiria kuutoa mji huo ambao ingawa kwao hauna umuhimu wa kijeshi, lakini ni alama ya nguvu zao. Maafisa wa Ukraine wamekiri kuwa mapigano yamekuwa magumu mno baada ya Urusi kutoa vijiji kadhaa vinavyozunguka mji huo. Hata hivyo, kwa sasa ni kiasi cha watu 4500 tu waliosalia kwenye mji huo ulioharibiwa vibaya, ambao kabla ya vita kuanza ulikuwa na wakazi wapatao 70,000 kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine. Huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake kamwe haitaruhusu tena mataifa ya magharibi kuripua mabomba yake ya gesi na wala haitotegemea tena mataifa hayo kama washirika muhimu kwenye masuala ya nishati. Moscow inaamini kwamba mataifa ya magharibi yanahusika na mlipuko ulioharibu mabomba ya mafuta ya Nord Stream mnamo mwezi Septemba mwaka uliopita na imetaka uchunguzi huru wa kimataifa ufanyike. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema Urusi haiwezi kuachiwa kuendesha vita haramu bila ya kuchukuliwa hatua. Blinken amewaambia mawaziri wenzake kutoka India, Japan na Australia wakiwa kwenye mkutano wa kile kiitwacho kundi la Quad hivi leo mjini New Delhi kwamba ikiwa Urusi itaachiwa kuendelea na kampeni yake nchini Ukraine, ujumbe utakaokuwa unatolewa ni kuwa wavamizi wanaweza kufanya chochote kile popote pale bila hatua yoyote kuchukuliwa dhidi yao. Blinken na Lavrov walikutana kwa mara ya kwanza hapo jana wakihudhuria mkutano wa mawaziri wa kigeni wa mataifa 20 yaliyo mbele kiuchumi ulimwenguni uliofanyika nchini India.